Nataka niseme kweli, sasa hivi tunapata dawa za kutosha. Nilifanya juzi ziara baadhi ya kata, nienda kata ya Itilima, kata ya Kiloleli, nimeenda Ukenyenge. Nilikutana na changamoto eneo moja tu, nilikutana na changamoto zahanati moja ambayo iko kwenye kata ya Itilima. Zahanati hiyo nilikutana na iko Ilebelebe. Nilikutana na bahati mbaya kwamba kweli hakuna dawa. Nilichokuta kule nikakuta kuna alu peke yake na Septrin ambayo naweza kusema kwamba tumebakiza kama dozi mbili. Ni hatua ambayo kwa kweli ilinisikitisha sana. Nimesema kuna tatizo la dawa tangu lini? Ni muda mrefu, ni miezi zaidi ya mitatu minne, lakini tulichogundua ni tatizo la uzembe wa nchaji wa ile zahanati, kwa sababu yule huyo baada ya kuzungumza naye nikiwa pale pale kituoni akasema hatujapata ombi la madawa haya na hatua, kwa sababu kila zahanati inafanya jitihada zake za kuagiza madawa kwa watu wa huduma. Kwa sasa ni bahati nzuri jambo lile tukakaa na DMO tukajipanga namna ya kulisolve, tukaazima dawa kutoka mahali. Kuna zahanati ambazo zina madawa mengi tu ya ziada, tukaongeza, tukachukua dawa mahali tukapeleka. Baada ya siku mbili zahanati ilikuwa na madawa na wananchi nimezungumza nao wanapata huduma sasa kama kawaida. Kwa hiyo iko hatua nzuri ya maendeleo ambayo ninashukuru kwamba kwa kweli wilaya yetu inakwenda vizuri sasa. Na namshukuru Mungu kwamba huduma ya madawa karibu katika hospitali zote. Hospitali ya wilaya ilikuwa na DMO hata leo na RMO ilikuwa nao leo. Hatua ni nzuri, na hata mimi najipanga kwenda nikazungumza na wananchi kuona kwamba tunafanya nini. Kwa kweli hatua ni nzuri, hatua ni nzuri kwa kweli, tunamshukuru Mungu. Kwa hiyo sina mashaka sana juu ya huduma hii ya utoaji wa madawa katika hospitali. Sasa hivi tunakwenda vizuri, isipokuwa nakiri kwamba tulikuwa na changamoto kubwa miezi ya nyuma mitatu na kurudi nyuma, lakini sasa hivi zaidi ya miezi mitatu sasa wilaya yangu ya Kishapu tutapata huduma nzuri ya madawa nzuri. Tuna madawa ya kutosha hospitali ya wilaya, tuna madawa kwenye health center, tuna madawa kwenye zahanati. Zingine ni changamoto chache chache tu za watoa huduma na hasa wale mainchaji katika maeneo haya ambao wana uzembe. Na juzi nilitoa rai hiyo ambayo bahati nzuri nilizungumza na vyombo vya habari na nikamwelekeza pia DMO kwamba waite mainchaji wote. Uzembe uliotokea ni katika kata moja ya Itilima, zahanati ya Ilebelebe. Kwa kweli zilikuwepo changamoto nyingi tu, lakini kwa sababu tunazungumza na bahati nzuri mamlaka inaendelea kufanyia kazi. Kwanza mchaji hatujamkuta kituoni, ambapo nilivyoangalia kumbukumbu kuna kile kitabu cha mahudhurio, lakini kuna kitabu cha ruhusa, hakuwepo kwa zaidi ya wiki tatu mchaji. Baada yake wapo manesi au wasaidizi wako wawili, na bahati mbaya hakuna dawa pia. Na baada ya kuuliza hapo yuko wapi mchaji, nasema mchaji ameenda kwa DMO kufuatilia dawa. DMO nampigia simu anasema mimi huyu sijamuona. Kwa hiyo hiyo ni kesi ya utoro ambayo tumeshaagiza kwamba ianze kufanyiwa kazi kwa huyu mchaji. Yaani huo ni utoro wa hadharani, lakini ni uvivu wa hali ya juu sana. Lakini pia unaweza ukaona kwamba huo ni, unaweza ukauliza wakati mwingine unaweza kusema hata ni uhujumu uchumi ama sijui ni uuaji, kwa sababu kama unawaacha wananchi wako bila huduma ya madawa, wewe mwenyewe haupo, haujatoa, hujaaga, haipo ruhusa ya aina yoyote. Yaani ni matatizo. DMO hajui, mganga mkuu wa wilaya hajui. Kwa hiyo sasa ni tatizo kubwa, na nimemwagiza DMO achukue hatua za aina yake ya pekee za kinidhamu kwa ajili ya huyo bwana. Na mimi bahati nzuri ninalifuatilia jambo hili kwa karibu, na bahati nzuri niko jimboni, nitahakikisha kwamba hili nalo tunaichukulia hatua mradi hiyo fundisho kwa watumishi wengine katika sekta ya afya ambao wanajaribu kufanya vitu vya ajabu ajabu kama hivi. Kulikuwa na matatizo ambayo yalikuwa yanaanzia wizarani, bohari kuu ya madawa mpaka huku kuja mikoani, na hivyo serikali iliamua kufanya kama reform.
ama maboresho na kutengeneza mifumo mpya ya namna gani madawa yaanze kusambazwa katika nchi. Na sisi wabunge tulishirikishwa kupitia semina na mafunzo mbalimbali ya namna ambavyo tunapaswa sisi tutambue mifumo mipya sasa ya namna ya utoaji wa huduma za madawa kwa wananchi. Na katika bajeti hii tunayoenda nayo tulisisitiza sana kwamba tunahitaji tuone sasa madawa haya yakifika kwa wananchi wetu, na huduma kwa wazee, wakina mama na watoto na watu wote, madawa yanatoka. Hospitali zetu sasa zianze kutoa huduma inayoeleweka, sio kuwa na majengo ama kuwa na hospitali, lakini huduma ya tiba inakuwa ni hafifu. Tulikuwa na naibu waziri wilayani kwetu Kishapu, amepita kuangalia maendeleo ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo, na hasa hii ambayo tumepata fedha hizi za swala zima la Uviko 19, lakini na hizi zingine ambazo ni za matozo zinazotokana na fedha ambazo serikali imekusanya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba miradi maalum na hasa upande wa elimu na afya inatekelezwa, ile ambayo ni ya kukamilisha na ile ambayo inaanzishwa kupitia fedha za Uviko 19. Kwa hiyo tulikuwa naye Dr. Dugange, naibu waziri wa tawala za mikoa, serikali za mitaa, tarehe 23 mwezi wa 12 2021. Kwa hivyo miradi mingi mikubwa iliyofanyika, mikubwa sana. Upande wa elimu iko miradi mikubwa imefanyika. Kuna ujenzi wa madarasa shule za msingi zaidi ya madarasa 120, na sekondari tunaendelea na ujenzi ambayo na kwenyewe tuna uhakika tutakamilisha madarasa yasiyopungua 110 hivi. Kwa hiyo tunatarajia kukamilisha madarasa takriban 200 na kama na 50 au 240 na. Kwa hiyo ni hatua kubwa, japokuwa mpaka sasa hivi madarasa ambayo tumeshajenga ni zaidi ya 160, ambayo ni mchanganyiko kwa shule za msingi na shule za sekondari. Lakini kwa hasa upande wa sekondari, almost hayo madarasa 110 na tumeshakamilisha moja kama 11. Kwa hiyo ni hatua moja kubwa kwa elimu ya msingi iliyofanyika. Lakini katika sekta zingine, sekta tuseme ya afya, tunaendelea na ujenzi wa health center moja kubwa iko pale panaitwa Kanawa, tarafa ya Negezi, maeneo ya Ukenyenge. Tunaendelea na ujenzi wa health center, kituo ambacho tumepewa na serikali ya Mama Samia Hassan Suluhu, jumla ya shilingi milioni 250, na sasa hivi tuko katika hatua nzuri. Majengo kadhaa yameshasimama, tuko kwenye hatua ya upauaji, na ni sehemu ya miradi ambayo leo Mheshimiwa Ndugange, naibu waziri wa tawala za mikoa, serikali za mitaa, amekagua leo mradi huo na ametupongeza sana kwa ujenzi tunaofanya katika kiwango cha hali ya juu. Lakini iko miradi mingine ambayo inaendelea kutekelezwa katika maeneo mbalimbali. Ziko zahanati takribani 7 ziko katika hatua mbalimbali na zenyewe zinaendelea kutekelezwa. Unaweza ukaona ni miradi ambayo ni ya zaidi ya bilioni 1 ambayo kama itakuja kukamilishwa yote, bilioni 1 na milioni kama 100. Kwa hiyo ni hatua kubwa sana, hatua ambayo hatukuwa na kasi ya namna hiyo kipindi cha nyuma, lakini sasa hivi kasi iliyopo ni kubwa sana katika sekta ya afya kuhakikisha kwamba tunazikamilisha zahanati zilizokuwa zimeanzishwa kwa nguvu za wananchi, kwa maana ya serikali sasa imetenga fedha kutokana na fedha hizi ambazo zimekuwa zikitolewa kutokana na tozo zinazotokana na mambo ya simu pamoja na mafuta. Sasa hivi fedha zinapokuwa zinakuja kwa ajili ya kukamilisha miradi hiyo. Kwa hiyo ni hatua ambayo tunayo nzuri sana. Lakini pia upande wa miundombinu kwa maana ya barabara, serikali ya CCM kupitia Mama Samia Hassan Suluhu tumepata jumla ya shilingi bilioni 1 na milioni 500 kwa wilaya ya Kishapu kwa ajili ya Kwamba tatizo la miundo mbinu sasa tunalishughulikia kwa karibu sana. Baada ya kuanza bunge, wabunge tulianza na kelele kubwa sana kwa serikali kwamba TARURA imekuwa ikipewa fedha kidogo sana, kwa hiyo imeshindwa kusimamia sawasawa barabara zilizoko vijijini. Kwa hiyo mama alianza na kutoa fedha shilingi bilioni 1 katika kila jimbo. Kwa hiyo tulipata sisi hizo fedha, basi sisi tumepata upendeleo kidogo, tumepata bilioni 1 milioni 500. Sasa kuna maeneo yaliyokuwa makorofi, kata ya Kiloleli ilikuwa haipitiki, tumepeleka milioni 500 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kata ile ya Kiloleli, kijiji kimoja cha Muguga ilikuwa kisiwani, tumepeleka fedha nyingi kwa ajili ya kuhakikisha tumejenga daraja moja kubwa ilikuwepo eneo korofi, lakini pia na kuhakikisha tunanyanyua barabara pamoja na kutengeneza drainages ambazo maji yaliyokuwa yanatwama na hivyo masika kutumia mitungi kuvuka vijiji hadi vijiji. Kwa kweli mradi ule umekwenda vizuri, huko kwenye 90%. Lakini kuna shilingi milioni 500 tumeanzisha ujenzi wa daraja la soka, daraja ambalo liko mpakani mwa manispaa ya Shinyanga na Kishapu. Daraja lile sasa linatekelezwa na sasa ninapozungumza liko kwenye 90% ya utekelezaji, manake liko hatua za mwisho tu ya kukamilisha daraja lile. Na lenyewe tumetumia shilingi milioni 500 kuhakikisha kwamba daraja lile linakamilika. Linakwenda kuwa mkombozi kwa sababu linakwenda kuunganisha watu wa Kishapu pamoja na watu wa manispaa ya Shinyanga kwa ajili ya kuhakikisha kwamba shughuli za kimaendeleo sasa zinakwenda haraka. Lakini tulikuwa na changamoto kubwa sana ya wananchi wetu kuwasafirisha na hasa hawa wagonjwa kutoka Kishapu kuja manispaa ya Shinyanga ambako kuna hospitali ya rufaa. Kwa hiyo tulikuwa tunapata shida sana kuwasafirisha na hasa wanaotoka tarafa ya Negezi. Kwa hiyo daraja hili linaenda kuwa mkombozi kwa ajili ya wagonjwa, kwa ajili ya wafanyabiashara na hasa wakulima waliokuwa wanalima sana mpunga, kwa ajili ya kusafirisha mpunga kupeleka manispaa ya Shinyanga, lakini na hawa wagonjwa na watu wengine kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kimaendeleo.